Huku maswali yakiendelea kuibuka kuhusiana na mamlaka ya matibabu nchini SHA, wakazi wa eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega wametishia kususia usajili huo, wakidai kuwa baadhi yao wanalazimika kulipa pesa nyingi ambazo hawawezi kumudu. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Sami Shiyonga.
Wakizungumza na kituo hiki katika shule ya msingi ya Muhuni eneo bunge la Navakholo, wahudumu wa afya ya nyanjani wanadai kuwa wengi wa wakazi wamezuia kujisajili baada ya wenzao kutakiwa kulipa kiwango cha juu cha bima hiyo kila mwezi ikilinganishwa kuwa mapato yao sio ya kuridhisha.
Hii campaign imesaidia sana watu wengi, wamejua ya kwamba kuna SHA registration na wamejitokeza kabisa. Wengine wanafika mahali wanaogopa ni kwa ajili ya hiyo pesa ya 1300 and that wanaopewa hiyo. Wengine wanapewa 800, wengine 650. Sasa wanashangaa kwa nini president alikuwa anasema 300 na wanapewa hizo pesa mingi.
Kompyuta yenyewe, yaani ukifinya inaleta not found.
Mwenyekiti wa muungano wa hospitali za kibinafsi Daktari Brian Lishenga akizungumza katika hafla hiyo ametaka serikali kuboresha teknolojia ili kukabili changamoto ya usumbufu wa mtandao na kubuni njia mwafaka itakayowezesha Wakenya kulipia kiwango stahiki cha bima inayolingana na mapato yao.
Kuweko na changamoto za SHA ambazo tunazifahamu. Kwa mfano, wakati mwingine unapata ile portal inakuwa na downtime, portal haifanyi kazi wakati mwingine, ama wakati mwingine kunakuwa na delay ya ile tunaita one time pin. Sana sana mwezi wa Novemba, Disemba ilikuwa changamoto kubwa, lakini tunatumai ya kwamba kuanzia this January tutakuwa na better technology ya kwamba wale ambao wanataka kuregister watakuwa registered kwa urahisi. Jambo la pili, kuna ile inaitwa proxy means testing. Tumeambiwa na wananchi wengi ya kwamba ile data ambayo inatolewa wakati wa means testing inaonyesha ya kwamba premiums zao zinapaswa kuwa juu kuliko ile hali yao ya kiuchumi. Kwa hivyo tunahimiza serikali waangalie ile mtindo wa means testing so that we make sure that those people who are not able, wale ambao wako chini sana, wasipewe premiums ambazo ziko juu sana, kwa sababu kuna wale walikuwa wanasema wanapata 1000, 1200, na ili hali wakati wa NHIF walikuwa wanalipa 500 shillings.
Waliyesema haya wakati wa kuwapokeza wakazi wa eneo bunge la Navakholo matibabu ya bure, ikizingatiwa kuwa ni mojawapo ya maeneo yenye idadi ndogo ya wakazi wanaotafuta huduma ya afya hospitalini.
Ambazo tumekuwa nazo kwa mambo ya matibabu ilikuwa ni mambo ya madawa ambayo maybe haikuwa inakuja kwa wakati, lakini nataka kufurahia tukienda saa hizi sasa hapa kwetu kwa hospitali yetu ya Navakholo Sub County. Nimefurahia sana because Chief Officer Lila na Mheshimiwa Gavana wametuletea madawa iko enough.
By the elderly, and this just demonstrates how much of a vulnerable population that we have, and we are hoping that most of them at least will be introduced to a healthcare system, and that's what matters.
Baadhi ya wakazi waliohudhuria mkutano huo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na hali hiyo ya matibabu.
Mimi huwa nagonjekea tu kwa nyumba, hata sina habari yoyote, lakini nilisikia matibabu ya leo nikaamuka. Ndo hospitali saa ingine sina pesa, mimi ni mama mjane, wananiambia niende ninunue dawa ya 1500 na sina.
Nasumbuliwa na kifua alafu mgongo. Baada ya hayo nimekuja nimeshukuru Brian Lishenga mwenye ametuletea matibabu ya bure.
Kuja hapa kwa matibabu ya bure kwa ajili ya meno. Nashukuru kwa ule mwenye ametuletea hiyo madawa ya bure.
Na nimefurahia sana siku ya leo kwa kupata matibabu bure.
Nina shida ya meno, ningependa kupitia kwa yeye Mungu aniponye.
Niko na shida ya tumbo na mgongo, nimekuja kutibiwa.
Wanatoa tu maji. Hasa mimi sina uwezo kwa sababu sina nguvu ya kufanya kazi nipate kitu. Nimekuja tu nipate usaidizi tu.
Sami Shiyonga, Kaunti ya Kakamega.